Na mpenzi mtazamaji, kuvunjwa kabisa kwa baraza la mawaziri ni hatua nadra na yenye uzito mkubwa ambayo kwa kawaida huashiria mabadiliko makubwa ya kisiasa au migogoro ya kitaifa na kadhalika uongozi. Hata hivyo, hatua ya Rais William Ruto ya kulivunja baraza lake la mawaziri sio kitu kipya nchini Kenya, kwani ni mara ya pili katika historia ya taifa hili ambapo rais amechukua hatua kama hiyo. Mara ya kwanza kabisa ikiwa miaka 19 iliyopita, mabadiliko yaliyofanywa na rais wakati huo Mwai Kibaki mnamo mwaka 2025, mwaka wa 2005 kunradhi. Ian Githuku anatuarifu.
Hatua ya Rais William Ruto ya kuvunja baraza lake la mawaziri imekuwa ya kushangaza na isiyotarajiwa na Wakenya wengi. Hata hivyo, uamuzi wa Rais Ruto sio kitu kipya katika historia ya siasa ya Kenya. Miaka 19 iliyopita, mnamo mwaka 2005, Kenya ilishuhudia rais wa zamani Mwai Kibaki akivunja baraza lake lote la mawaziri kufuatia kushindwa kwa kura ya maoni ya katiba.
With the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect.
Uamuzi wa Kibaki wa kuvunja baraza lake lote la mawaziri uliashiria tukio la kwanza la aina hiyo nchini Kenya. Uamuzi uliofanywa mnamo Disemba 7 mwaka 2005 ulijiri wakati ambapo Kenya ilikuwa kwa msukosuko wa kisiasa kufuatia kupingwa kwa rasimu ya katiba iliyopendekezwa, lakini ilishuhudia asilimia 55 ya wapiga kura wakipiga kura dhidi yake katika kura ya maoni. Kushindwa huko kwa katiba hiyo kulikuwa pigo kubwa la kisiasa kwa Rais Kibaki na kulifichua mgawanyiko mkubwa ndani ya muungano wa utawala. Katika hali hiyo, Rais Kibaki alichukua hatua ya kuvunja baraza lake lote la mawaziri, hatua ambayo ilionekana kama jibu kwa mgogoro wa kisiasa na jaribio lake la kuthibitisha mamlaka yake.
May the new constitutional dispensation be our shield and defender as we strive to conquer poverty, disease and ignorance. There will be challenges along the way.
Walioathirika wakati huo ni pamoja na Raila Odinga ambaye alikuwa waziri wa barabara na kazi za umma, Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa waziri wa mazingira, Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa waziri wa biashara na viwanda na marehemu George Saitoti aliyekuwa waziri wa elimu. Kuvunjwa kwa baraza la mawaziri na Rais Ruto Alhamisi ya Julai 11 mwaka 2024, kulingana na Ruto, kumeelezwa kwa kina kwenye katiba ya Kenya, huku akitaja kifungu cha 132 cha katiba ya Kenya mwaka 2010 kinachomruhusu rais kufanya mabadiliko katika utendaji kama vile kufanya mabadiliko ya baraza la mawaziri na kuvunja baraza hilo kama ilivyoshuhudiwa leo ili kuhakikisha serikali inafanya kazi kwa ufanisi inavyofaa.
Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the Office of the Deputy President is not affected in any way. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors